Wanakuitaje?
Hans Boy, mtoto wa 2000, Ashura Kiuno, na majina matatu.
Una majina matatu. Oh.
Sitembei mwenyewe, nikitembea mwenyewe utanihurumia.
Eh?
Ah, nalia.
Watu wanakuzonga.
Nalia mimi, nalia kabisa.
Watu wanakuzonga. Unaliaje? Unalia kwa nini?
Kunizonga watu.
Ah, wanakuzonga. Wanataka bichaka.
Picha, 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 sijui nini.
Eh.
Basi lakini akiwa mwanaume, mna shida, yule ananikingia kifua hata ni mwaka 2003 sijui 2002 hata sielewi.
Eh?
Siku nyingi
Ni muda mrefu. Wakati uko kwenye ndoa hivyo hivyo.
nimeachwa. Lakini kwa watu ndio maana wananikata Bichaka.
Bichaka.
Sasa na mimi nilipoingia kwenye sanaa ikabidi nitumie hilo hilo jina la Bichaka.
Bichaka. Eh?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida au sio bwana, tumekuwa tukikusogezea yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Bichaka, au sio bwana. Kama ni mfuatiliaji wa comedy utakuwa umemuona na hii sura itakuwa sio ngeni kwa upande wako. Leo tupo na live hapa kupitia Maks Media. Bibi yetu mwenyewe anafurahi sana kama ambavyo namuona. Bibi, shikamoo.
Maba kwema.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe watoto hawajambo na mke mwenzangu.
Wazima kabisa.
Haujaoa?
Nimeoa.
Kama umeoa basi ndio vizuri inavyotakiwa.
Ningekuwa sijaoa.
Mimi nipo hapa mtoto wa 2000.
Mtoto wa 2000.
Napenda Hans Boy lakini aliyokuwa na hela.
Aliyekuwa na hela. Lakini kuna mansiboi wengine hawana hela.
Basi siwataki, washakuwa tena sio Hans Boy, keshakuwa mzee huyo.
Kwa yule ambaye ni mzee hana hela.
Ana hela.
Lakini kuna mansiboi wengine ni wazee lakini hela wanayo.
Inamkizi mwenyewe haja zake huyo.
Huwezi.
Kashajiwekea akiba yake huko mwenyewe, anasema hii itanisogeza hapa mpaka baadaye.
Okay. Sawa, tunataka tujitambulishe. Bichaka unaitwa nani? Au sio bwana? Tupate tu story yako fupi kwa upande wako.
Mimi kama nilivyokuambia, jina walionipa wazazi wangu naitwa Batuli Asmani Rwambo.
Oh, Batuli.
Asmani Rwambo.
Okay.
Ni mdengeleko kwangu hapa Rufiji,
Rufiji.
wilaya ya Kibiti.
Oh, mdengeleko wewe. Mtu wa maneno mengi. Hawakosi kuongea kila siku, lazima waongee maneno mengi mengi sana.
Sasa lazima tuongee na hatutaki kuonelewa.
Hamtaki kuonewa.
Panapo ukweli lazima tunaongea ukweli.
Lazima muongee ukweli.
Tunapokosea vile vile naweza hata wewe nikikukosea, nikiona hili nimekuudhi na kuomba samani.
Oh. Hivyo Wandengereko ni watu wa namna gani?
Ni watu wazuri tu, ila hatukatai kusema kama tabia mbaya haina kabila.
Okay.
Na binadamu sio kamilifu.
Mbona umejitetea? Binadamu hakuna mkamilifu.
Mkamilifu ni Mungu tu peke yake basi.
Oh. Kwa hiyo Wandengereko huwa wanahusishwa kwamba wana tabia gani labda ambavyo unasema kwamba binadamu siku zote lazima awe na tabia.
Hawana tabia mbaya, ila naongea tu, pengine utaweza ukakutana naye mdengeleko kakukwaza ukachanganya wote.
Ukachanganya wote kwamba
Mdengeleko bwana hawana maana wale, kumbe ni huyu mmoja.
Kwa hiyo unawatetea kwamba binadamu yote lazima akosee. Mtoto wa 2000 bwana. Okay, sawa. Bibi Chaka limekujaje kujaje? Nani aliyekupa hilo jina la Bichaka?
Mjukuu wangu ukoo wao akina Chakamilo ni Mngoni.
Mngoni.
Jina la ukoo wao nani, ukoo wao akina Chakamilo. Lakini kwa watu ndio maana wananikata Bichaka.
Bichaka.
Sasa na mimi nilipoingia kwenye sanaa ikabidi nitumie hilo hilo jina la Bichaka.
Bichaka. Na limeenda.
Limeenda.
Okay. Na watu wamelipokea.
Amelipokea vizuri, nashukuru.
Mwenye jina lake anasemaje?
Hana shida. Kwanza na yeye ndo anapenda. Na mwenyewe hata hilo jina aliopewa na wazazi wake.
Okay.
Chaka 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 Chaka.
Chaka chaka. Oh.
Na hata ukija nyumbani kwetu ukisema kusema nataka Chaka utampata, ukisema nataka bibi Chaka utampata.
Oh.
Lakini nikitaja jina langu hakuna mtu anayejua.
Na ukitaja jina la mwenyewe huyo mwenye Chaka hawezi, hakuna mtu atakaye.
Anayemjua.
Lakini Chakamilo mpaka Chamanzi kwa Mkongo atakwambia huyo yuko
Wapi?
Chamanzi kwa Mzala.
Chamanzi kwa Mzala. Ah, wewe umekulia wapi Bichaka?
Mimi kwa kusema ukweli, mimi mzaliwa wa Rufiji, ila nililelewa Magomeni.
Mm. Mm. Magomeni hii ya nani? Ya Kinondoni? Ehe.
Tulipotoka pale mjomba wangu alivyojenga Kinondoni ndo ningeenda nikakulia Kinondoni.
Mm. Ah, kukulia Kinondoni.
Kinondoni pale kwa Bwana Ana.
Okay. Kwa hiyo ya mambo ya Kinondoni unayajua?
Mwanzo najua sasa hivi tena katika kuhangaika kila mtu anatafuta maisha yake, anayetokea huko nyuma tena siyajui.
Mm. Oh, umekaa miaka mingapi Kinondoni?
Toka niko mdogo alafu nilivoolewa nimekaa sana.
Oh. Okay. Na uliolewa kule kule?
Niliolewa na mdengereko mwenzangu lakini maisha tulikuwa tunakaa Kinondoni.
Ah, mko mnakaa Kinondoni. Okay.
Wakati huo mkwaju pale upo.
Ah, Ukwaju.
Mkwaju si pale Kinondoni utaona nishushe hapo mkwajuni.
Mkwajuni. Ah.
Tulikuwa tunakaa maeneo yale ya Nasifu.
Anasifu.
Ndio tunakaa pale.
Ah. Mkwaju ni jina la mtu eh?
Ulikuwa mkwaju.
Ah, mkwaju mti.
Ulikuwa mti wa mkwaju.
Oh, ndio ukawa naita.
Kama huu unavyokuta mkwaju wanatengeneza juisi, ndio ulikuwa pale.
Mm. Waliukata sasa hivi.
Wamekata sasa hivi, si wameongeza njia mitaa ile.
Ah, okay. Okay.
Lakini pale ndio ilikuwepo nafunua jicho mimi pale, unaenda wapi?
Mm.
Nishushe mkwajuni.
Mm.
Nishushe mkwajuni. Mpaka sasa hivi bado mkwaju hakuna, lakini mkwajuni.
Mm. Mkwajuni. Okay. Sawa, maisha ya ndoa yalikuwaje?
Mazuri.
Mm.
Lakini tulitengana.
Ah, mlitengana. Okay.
Na kila kitu kuishi mpaka mkazikana, Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga.
Okay.
Akibariki Mungu kusema nyinyi muoane, muzikane mwenyewe Mungu.
Mm. Okay. Sawa. Safari ya kuigiza Bichaka imeanzia wapi na nani aliyegundua kipaji chako?
Mimi aliyogundua kipaji changu yupo kijana mmoja anaitwa Kaboza, Saidi Kaboza, mtoto wa Kimuha kwao na ni Kigoma, ndo aligundua.
Mm. Kigoma. Okay. Mwaka gani hiyo?
Ni mwaka 2003 sijui 2002, hata sielewi.
Eh?
Siku nyingi
Ni muda mrefu. Wakati uko kwenye ndoa hivyo hivyo.
nimeachwa.
Ah. Okay, umeacha uliacha?
Nimeachwa.
Ah. Wengi wanasemaga nimeacha.
Hakuna mtu anayeacha.
Eh.
Wewe ndio unaandika talaka.
Ah.
Unaweza mwanamke ukadai talaka na mwanaume akikataa kukupa talaka.
Anaweza kakataa.
Akakataa na uwezi ukaondoka hata kama utatembea huko. Dini ya Kiislamu iwe dini ya Kikristo, kama hajakupa talaka bado mke wake wewe zulula. Hata kama mtu akitaka kukuoa utaolewa vipi?
Huwezi kuolewa. Labda uolewe kimya kimya.
Hata kimya kimya, kwa mfano kama sisi kimya kimya unaolewaje? Lazima shekhe atauliza nataka talaka, unaipata wapi?
Ah, unaweza kuna wengine wanadanganyaga kwamba mimi sijaolewa.
Mimi siwezi nikadanganya.
Okay.
Kwa nini nimdanganye? Na kudanganya wewe na mdanganya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Na ni kosa hilo pia.
Ni kosa duniani tu huku tumekuja kutembea, lakini kesho
Mm. Mm.
ndo tunakokwenda kuishi.
Okay. Sawa. Kwa hapo hapo Bibi Chaka baada ya kupewa talaka, tunawaambia nini wale watoto 2000 kama ambavyo unajitaga wewe watoto 2000 kwa sababu
Mimi nawaambia wakae kwenye ndoa. Mimi kama sikukaa kwenye ndoa niliolewa tena.
Ah, ukaolewa tena. Okay. Na ikawaje?
Kila kitu kinapangwa.
Ikawaje sasa?
Wewe unataka mengi tena.
Okay. Ukaendelea.
Nimeendelea mpaka sasa hivi na mume wangu.
Okay. Sawa. Sasa tukibakia hapo hapo kwenye hicho kipaji, huyo mtu ambaye aligundua kipaji chako. Baada ya hapo ilikuwaje?
Ndio nimeendelea. Ila yeye aliyogundua kuendelea mpaka leo.
Akuendelea hadi leo.
Akuendelea, hajaendelea. Lakini mimi ndo mpaka hapa nilipofikia nashukuru.
Mm. Umeingia kwenye makundi mangapi?
Hayo makundi ninakwambia mengi. Siwezi hata kuhesabu na mengine nimesahau.
Umesahau, ni mengi kabisa.
Na kipindi hicho bado watu wanabana kwenye CD nilipoanza mimi.
Ah.
Unajua siku nyingi.
Muda mrefu. Kwa hiyo hujaanzia hapa.
Mpaka Msikingi nimekaa naye yule.
Mm.
Mwenyezi Mungu akupanga.
Mm.
Msikingi si unamjua?
Eh.
Wewe muulize, ukimwambia Bichaka ananijua vizuri.
Na wakati huo ulikuwa unatumia jina hilo hilo? Bichaka.
Kokote mimi nikienda jina langu siachi Bichaka.
Okay.
Taliachaje na mjukuu wangu ndio jina lake.
Okay. Sawa.
Hata wakati huo sijaanza sanaa nilikuwa naitwa Bichaka.
Bichaka. Kwamba ukaendelea kulitumia. Oh. Okay. Sawa. Sasa hujakata tamaa.
Sijakata tamaa.
Umeendelea. Uliendelea kupigania kipaji chako.
Saa zingine naweza nikakaa nyumbani, watoto wangu wananifuata, bibi bwana, mama bwana, hivi na hivi, hivi na hivi. Nikija kutizama mtoto wangu katoka kwake mpaka kanifuata mimi, kaniona mimi bora.
Wewe bora.
Kwa hiyo nakwenda.
Na kwa nini aje kwako?
Na kwa nini wazee wapo wengi tu, na kwa nini wasiende mpaka kaja kwangu?
Okay.
Najua huyu kanisamini.
Okay. Sawa. Unahisi kwa nini jina lako sasa hivi limekuwa?
Huo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na ambaye aliyenichukua akanitangaza nimefikia hapa, nashukuru.
Nashukuru. Kwamba kipindi gani ambacho umetumikia miaka mingi alafu jina lako halijakuwa kama ambavyo limekuwa sasa hivi?
Bwana wewe, ndo hapo napokuambia mimi kukua limeanza kukua kwenye kikongwe.
Oh.
Kwa huyu bosi wangu niliokuwa naye anaitwa nani?
Doko.
Doko.
Okay.
Ndo movie ya kwanza kwa Doko, mimi na Doko kufanya kazi. Movie ya kwanza. Kweli tukacheza kikongwe, nikaanza kutoka.
Ukaanza kutoka.
Kila mtu napopita kikongwe, kikongwe, kikongwe mpaka naogopa.
Hadi unaogopa. Uliwahi kuwa maarufu, uliwahi kuwa kuitwa hivyo watu wakawa na kushobokea kabla?
Si ndo hapo napokuambia. Imeishia kwenye kapu. Kama hivyo hapo huyo ananiita anawaza. Na kundi mimi haya. Unafanya kazi ji utajulikana vipi?
Hawatoi.
Hawatoi. Na zamani hela CD, atafute CD, aende akabane hela iko. Ana.
Kwamba kile kipindi cha CD kile wewe kwako kilikuwa kinakutatiza kwamba hujajulikana kwa sababu ya hivyo.
Ndio.
Okay.
Lakini nashukuru mwanangu kanipambania mpaka hapa nilipofika. Namshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu azidi kumfanyia wepesi kazi yake.
Okay. Uendelee kukua na kukua. Oh. Sasa hivi ukitembea Bi Kikongwe, Bichaka.
Sasa hivi kikongwe kwanza kidogo mlipunguza.
Wanakuitaje?
Hans Boy mtoto wa 2000, Ashura Kiuno na majina matatu.
Una majina matatu. Lipo naipenda. Kati ya Hans Boy, Ashura Kiuno, mtoto wa 2000.
Yote yote nawapenda.
Yote napenda.
Lolote ukiniita siwezi nikakasirika.
Huwezi ukakasirika. Kwa sababu ndio yaliyokutambulisha. Okay, sawa. Ndugu zako wanasemaje kwa hiki ambacho wanakiona?
Mimi na mamangu kapokea vizuri watoto wangu. Hawana shida.
Okay. Wanasema endelea kukaza.
Tena wanashukuru na wao wanavimba.
Wao wanabeba.
Mama yetu msanii.
Mama yetu msanii, kama unamuona Bichaka?
Saa zingine wakisema huyu mama yetu mwoko. Ni waongo nyinyi, mnataka kiki tu.
Nataka kiki.
Mnaweza msanii mkubwa huyu anaweza kuwa mama yenu. Jamani, ndio mama yetu aliyotuzaa huyo, hakuna uongo.
Hawaamini. Sasa sio.
Sio, wanajisikia raha.
Na wanajisikia.
Hata ndugu zangu upande wa huko nyumbani Rufiji utaona wananipigia simu.
Wanakupigia simu.
Bwana sisi huko hivi.
Hivi kakako?
Ananiambia nende Vikindu.
Kakako.
Aka mtoto wa shangazi niende Vikindu hivi, akawaambie watu mnanibishiaga ndio huyu sasa. Ninaye live.
Ndugu yangu nipo naye live. Okay, sawa. Kwa hiki ambacho sasa hivi umefika stage nzuri sana, kuna faida yote ambayo umeipata, labda watu uliwahi kwenda sehemu wakakuchukulia ule ukubwa ambao wanakuona?
Naenda. Bahati mzuri sitembei mwenyewe.
Okay.
Bosi wangu nani, natembea na meneja wangu.
Oh.
Sitembei mwenyewe, nikitembea mwenyewe utanihurumia.
Eh? Watu wanakuzonga.
Nalia. Nalia mimi, nalia kabisa.
Watu wanakuzonga. Unaliaje? Unalia kwa nini?
Kunizonga watu.
Ah, wanakuzonga. Wanataka Bichaka.
Picha, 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 sijui nini. Basi, lakini akiwa mwanaume, Hamna shida, yule ananikingia kifua, hata huyo hapo. Kama ikishindikana wote, huyo naenda naye. Juzi juzi tulikuwa hapo. Hapa wapi hapa. Pale tulienda wapi hivi? Mbande. Nilienda na huyo.
Okay. Watu wanataka picha.
Picha sijui tumuone mtoto wa 2000 sijui nini.
Unajisikiaje?
Najisikia raha.
Ulitegemea haya yote?
Sikutegemea. Na sikutegemea kusema kweli. Na kwanza nataka nikwambie kweli.
Naam.
Hata mimi mwenyewe sijijui.
Hujijui kama ni Wewe mwenyewe hujijui.
Sijijui kama nimefikia wapi. Maana yake nimesota, ujua nimesota. Nimesota.
Miaka mingi.
Miaka mingi.
Inakaribia kama umeanza, umesema 2003.
2002 ile.
Umeanza kuigiza 2002.
Mpaka
Kwa maana una miaka 22, 23, kwa sababu saizi 2000 na jina lako limeanza kukua 2024. Okay.
Ndio limeanza kukua.
Kwa miaka 22 ulikuwa hufahamiki.
Tena ingekuwa kama ndio nani najulikana, ningecheza nao akina Kingwendu, Nze Majuto, kweli ninavyokuambia. Akina Lemi, nani Lei, akina nani, lakini
Walikuwa hakujui.
hawanijui.
Oh. Wakati wa Mungu ni sasa.
Yote haya Mungu ndivyo alivyonipangia.
Alikwambia wewe nikupe kipaji uzeeni mwishoni mwishoni.
Mwishoni kabisa.
Uje utambe na ulimwengu wako. Na mtoto wa 2000.
Na mtoto wa 2000.
Ile idea ya mtoto wa 2000 ilikujaje?
Ile idea aliniita Ikilamu.
Ah.
Pamoja watu wanasema eti Doko kamnyang'anya Ikilamu msanii wake, hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Mimi ni msanii wa Doko.
Wewe ni msanii wa Doko.
Wa Doko. Ikilamu amenikuta kwenye kikongwe wakati nikicheza. Huyu hapa, huyu ndo alikuwa mwanaume nilikuwa namlilia mimi, kama uliangalia kikongwe.
Okay.
Huyu ndo Mfinanga.
Oh.
Umeona tulikuwa sisi.